Sio story. Yanga ana dominate, ameshamdominate Simba, na ni kwa sababu Simba amekuwa dhaifu. Amekuwa dhaifu, amerudi nyuma kwa miaka 5 kutokana na wao wenyewe kutokuwa vizuri kwenye management. Kwa hiyo wamejikuta wameirudisha timu nyuma miaka 5 zaidi. Shabiki kazi yake ni kwenda uwanjani kusupport timu. Mwalimu yeye ndo anaandika ripoti, mchezaji gani namtaka, mchezaji gani simtaki. Akisema fulani hamtaki, wewe shabiki hata ulalamike vipi, atakatwa tu. Si umeelewa? Kwa sababu mwalimu ndo anaokwenda kufundisha na ndio anayetaka mafanikio ya timu anayoitaka, mifumo yake itaendana na mchezaji fulani. Kwa hiyo shabiki wao wabaki kwenye nafasi yao. Lazima ifike wakati mashabiki waanze kupata elimu ya mpira wa miguu kwamba wao mipaka yao iko wapi, inaanzia wapi, inaishia wapi, na mwingine mpaka wake unaanzia wapi, unaishia wapi. Kama kocha amesema mchezaji fulani siwezi kwenda naye kwenye 2023, wewe ni nani? Haumlipi mchezaji yoyote, si umeelewa? Kazi yako ni kushangilia tu kwenda uwanjani, basi subiri walete wachezaji, wewe nenda uwanjani kashangilie basi. Kwenye eneo la usajili ni washauri tu klabu ya Yanga kwamba wasifanye makosa kama ambavyo walifanya Simba ya kuuza wale key players wake, alafu mwisho wa siku ikawaletea matatizo wakadrop. Unafahamu Miquissone Chama walivyouzwa Simba moja kwa moja ikafanyaje? Ikadrop, na mpaka leo unaona bado ina struggle, inazidi kushuka. Kwa hiyo Yanga wanajua na key players wake ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa msimu huu, wana muunganiko mkubwa, wamekwisha elewana, waendelee kuwa maintain wale, lakini pia waongeze wachezaji wengine hasa kwenye eneo la ufungaji, kwa maana Mayele apate msaidizi wake, waongeze labda winga mmoja, si umeelewa eh? Hata wakimtaka Bernard Morrison bado ana nafasi ya kucheza kwa sababu ya numbers. Na muangalia kwenye ligi, kwenye nafasi anaocheza hamna winga yote anaweza akamfikia kwa namba. Lakini Kibwana Shomari arudi upande wa kulia, ashindane, asaidizane na Shaban Juma, tutafute mlinzi wa kushoto ambaye ni typical left fullback. Simba inatakiwa ifanye Simba inatakiwa yani ipruni wachezaji wengi sana. Sio nitumie neno gani zuri, lakini Simba inatakiwa ifyeke wachezaji wengi sana kwa sababu ni wachezaji ambao wameshakaa Simba muda mrefu, wamefikia hatua sasa wana drop. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya ziada kutafuta wachezaji wengine wenye ubora zaidi ya wao au zaidi ya ule uliokuwa wao miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi sana pale wanatakiwa waondoke, lakini kwa mimi binafsi kama wanaambia kama ndo mwalimu wa Simba, naamua kwenda na Simba msimu ujao, kwa maana ya wachezaji gani natakiwa nibaki nao, basi nitabaki na Aishi Manula, nitabaki na Shomari Kapombe, naona bado ananipa, nitabaki na Shabalala, nitabaki na Inonga, kule mbele nitabaki na Sakho. Lakini waliobaki wengine wote kwangu mimi hapa sioni kwamba Simba inaweza ikafanikiwa kwa kupitia wachezaji hao wengine ambao nimewataja. Kwa maana wakiwaondoa waingize wachezaji wapya zaidi. Simba lazima impate kocha ambaye anajua mpira wa Tanzania. Hilo la kwanza, kwa sababu Pablo alijaribu kufanikiwa kwenye mpira wa ngazi ya kimataifa, lakini ndani ikawa unamshinda. Na kwa sababu ndani watu wanajuana sana, ndani ni tofauti na unavyoenda kucheza mipira ya nje. Si umeelewa? Hata approach ya michezo ya ndani ni tofauti na michezo ya nje. Kwa hiyo lazima apatikane kocha ambaye anaijua ligi yetu ya Tanzania ikoje, aina ya wachezaji wakoje, viwanja vyetu vipoje. Kwa hiyo nikienda kusajili wachezaji, nisajili wachezaji kulingana na viwanja ambavyo tunavyo. Sio maana viwanja vingi vyetu sio vizuri. Kwa hiyo lazima upate mchezaji ambaye anaweza kuendana na mazingira hayo, kucope mazingira yetu. Lakini pia physical battle, wachezaji wengi mpira wetu sisi ni wa kutumia sana nguvu. Kwa hiyo ukileta mchezaji laini laini unajikuta uwezo kufanikiwa kwa sababu muda wote watu watakuwa na wini mipira tu kwa wachezaji wako. Kwa hiyo lazima aje mchezaji anayejua mpira wa Afrika, anayejua mpira wa Tanzania. Kocha aje, lazima aje kocha ambaye anajua mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania.